Ambayo ukitazama mbele huoni njia, lakini nikukumbushe na nikwambie, muda ukifika ukamkubali, ukamuelewa yeye ambaye ni chanzo cha vyote duniani, mengine utaomba, utayaamuru na utafanikiwa. Haleluya! Hakuna jambo gumu la kumshinda nani? Mungu. Yamkini ni ujumbe uliozoeleka na neno lililozoeleka, lakini lenye upako tofauti, lenye majira tofauti. Kila ambacho unakimbizana nacho ambacho Mungu hakimbizani nacho kwenye maisha yako hakitaweza kufanikiwa. Katika safari ya utafutaji, kuna muda unaweza kufika mahali kasema, Gervas, hem jaribu, ngoja nifanye kile pale, yamkini kitainuka huku kitainua kazi ya Mungu. Afu baada ya hapo unapata matokeo ambayo sio chanya. Mimi nataka nikwambie, akili zake ziko juu sana na utukufu una yeye. Amen. Wewe uliokuja mahali hapa na ambao wanazidi kuja, wajue na watambue kwamba yuko Mungu ambaye hakuna jambo gumu linalomshinda na yote kwake yanawezekana. Najua umeweza kuwa umeomba sana kama huyo mama alivyonijia mara kwa mara akitamani litokee jambo fulani nje ya muda wa Mungu. Yako mambo tunayatamani yatokee, lakini yanaweza kuwa nje ya muda wa Mungu. Sidhani kama yatatokea, na hata kama yakitokea hayawezi kudumu. Yanayokueleza yanatakiwa ndani ya wakati wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo nataka niwafundishe na niwasomee Biblia. Kitabu cha Yeremia 32 mstari wake wa 26 hadi 27. Yeremia 32 mstari wa 26 hadi 27. Naomba usikie Mungu alivyojitambulisha na alisema nini. 32 mstari wa 26 na 27. Anasema, ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, tazama mimi ni Mungu, ni Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Sisi tunakutana na magumu yanatuliza, lakini yeye alisema ni Mungu wa wote wenye mwili. Jaribu kuwa na mazingatio juu ya Mungu aliyekuumba. Mungu anataka tutambue na tujue kwamba yeye ndiye Mungu wa wote wenye mwili.
Kinachokusumbua wewe ukipeleka kwake kitapata majibu, kitapata majibu. Haleluya, watu wa kanisa.